Leo tuko mkoani Morogoro na kama kawaida yangu nimekuwa nikitembelea Morogoro, lazima nitembelee nyumbani kwa mama yake na marehemu Albert Mangwair. Huyu ni msanii wa Bongo Flava na tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. So haiwezekani tu nipite Morogoro bila kuzungumza naye, kumjulia hali, lakini pia hivyo kumwachia hata kitu kidogo yani hivyo, lakini kwa sababu ni mama yetu na Albert ameondoka, lakini sisi tupo kwa ajili yake kwa sababu tumefanya shughuli ya sanaa tukiwa pamoja. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Unaendeleaje?
Mungu ni mwema, naendelea vizuri.
Sio na homa homa kidogo?
Ni kweli, yani wiki nzima hii nimesumbuka sana kichwa, homa, malaria, kukohoa, mafua, lakini kidogo nina nafuu.
Okay.
Kweli naweza nikasema namshukuru Mungu kwa sababu najua Albert hayupo, lakini kutokana na sapoti ya wenzie aliokuwa nao, mara nyingi wanakuwa wananiona na kuja kunisalimia. Pia P-Funk bado hajaniacha katika mambo mengi kuhusiana na mziki wa Albert. Na mimi nakuwa nashukuru wanapofika, sababu nakuwa najua kama hivyo ninavyosema Albert hayupo, lakini naamini kwa sababu wote mnaokuja kuniona najua bado mwanangu anaishi. Simuoni kimwili, lakini najua ninapowaona nyinyi ni kama nimemuona yeye. Ushirikiano katika kundi lao lile la Chamber Squad kina Daki Master wanakuwa wananipigia, mama tuko pamoja, au labda tujaja lakini tunajua tuko pamoja na wakati wote tunaweza tukaja. Kwa hiyo ninaamini kwamba bado sijaachwa sana, kama simuoni lakini namuona Albert kupitia kundi lao pia la Chamber Squad na wengine.
Kwa sasa hivi bado unasikiliza nyimbo zake pia ama
Nasikiliza.
Unasikiliza? Wimbo gani ambao unasikiliza mara kwa mara?
Nyimbo karibu zote nazisikiliza na ni nzuri sasa. Ni nzuri.
Au hata moja ambayo unaikumbuka unakuwa unaisikiliza mara kwa
Sasa mara nyingi huwa nahitaji hiyo She Got a Gwan, Nisikilize Mimi na nyinginezo. Kwa mfano juzi nilikuwa nasikiliza wimbo fulani hivi kwamba Geto Langu, alafu ule aliomshirikisha nani huyu, kuna kaka mmoja hivi yani nanisahau jina. Lakini karibu nyimbo zake nyingi nazisikiliza na napata moyo wa faraja. Najua kwamba mwanangu simuoni, lakini ninaposikiliza nyimbo zake nakuwa nafarijika.
Amekuachia kitu ambacho ukikaa ukinani mwenyewe unasikiliza.
Nakuwa nasikiliza.
Na unakuwa unaziweka mwenyewe au unazisikia kwenye maredio au kwenye redio?
Kwenye redio, ila sasa nyingine nazisikiliza mimi mwenyewe hapa nyumbani.
Okay. Na kwenye TV ukutana naye mara kwa mara?
Kwenye TV nakuwa naona nyimbo zake anavyoimba.
Lakini mara nyingi ni wewe mwenyewe unaamua baba umsikilize.
Ndiyo.
Okay. Basi sawa mama, mimi tukipita hivi ni mzima wa afya, homa za kawaida zipo, lakini unajua Mungu atakutia nguvu, utakuendelea kuwa na nguvu.
Amina. Amina. Nawashukuru.
Na sisi tukitembelea kama hapa, kikubwa zaidi ni kuendelea kusherekea maisha yake. Kwa sababu tunaamini muziki wake na maisha aliyoishi yalikuwa na thamani kubwa sana, na ameacha legacy kwa watu wengine, vijana.
Amina.
Kwa hiyo kupita hapa ni kuonyesha kwamba mama, bado sisi tuko pamoja na wewe.
Amina, nawashukuru sana.